Es Salaam.
Mabaraza ya watoto nchini yameviomba vyama vya siasa kuingiza masuala yanayohusu watoto kwenye ilani za vyama vyao ili kuweza kushughulikia changamoto zinazowakabili watoto pindi watakapoingia madarakani. Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika mdahalo wa pamoja na wawakilishi wa vyama 22 vya siasa nchini, wamesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili watoto ni pamoja na ukatili, matumizi mabaya ya mtandao na mkanganyiko wa sheria kwa watoto. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Kusimama kwenye majukwaa na kujaribu kumshabikia mwanasiasa. Kwa maana hiyo, naomba nitoe hilo angalizo mapema ili wote tuende sambamba baada ya hapo, kwamba sisi tunafanya nao kazi, tunawaelewesha umuhimu wao wa kusikika sauti zao na wao kujieleza katika jukwaa zinazostahili ili changamoto zile zifanyiwe kazi na maboresho yafanyike kunakotakiwa, lakini tupitie jukwaa zinazostahili na ngazi muhimu za mawasiliano.
Ndipo wawakilishi wa vyama mbalimbali vya siasa nao wakabainisha jinsi vyama vyao vinavyoyapa kipaumbele masuala ya watoto.
Inafahamika kwamba CUF miongoni mwa vyama vinavyounda UKAWA na tumetoa mgombea mmoja wa urais, lakini pia katika manifesto tumeweza kucompile manifesto za vile vyama vinne kuweza kupata manifesto moja, na katika ile manifesto moja tumezungumzia swala la elimu kwamba litakuwa elimu ya bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu.
Ushirika.